Sababu wenzetu wa TRA wana utamaduni wa kuwa na wiki ya shukurani kwa mlipa kodi. Kama mnavyofahamu, Mamlaka ya Mapato Tanzania wajibu wake mkubwa ni kutoza kodi kwa niaba ya nchi yetu. Wanakusanya mapato yote ya kikodi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi inaendeshwa. Tunajua wao hawafanyi biashara, ni taasisi ambayo inatoa huduma. Kwa hiyo wametuletea hapa vitu mbalimbali, vyandarua, wameleta mchele kidogo, maharage kidogo, na vifaa tiba na vitendanishi kwa ajili ya kutolea huduma hapa kwenye hospitali yetu. Sasa sisi jambo la kwanza tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jambo kama hili, na tunawashukuru wao kwa kukumbuka kwamba miongoni mwa watu ambao wanapaswa kupewa angalau zawadi kidogo ni wagonjwa. Katika vifaa hivi wanufaika wakubwa watakuwa wagonjwa, lakini sisi pia ambao tunawahudumia wagonjwa tunavyo baadhi ya vifaa tiba na vitendanishi ambavyo viko hapa ambavyo tutakwenda kuvitumia kwa ajili ya kuwahudumia hao hao wagonjwa. Kwa hiyo naona kabisa wagonjwa wananufaika mara mbili.
Leo tunazindua siku ya wiki la, au juma la shukrani kwa walipa kodi. Walipa kodi ndio wadau wetu wakubwa. Bila wao TRA haipo. Tunasema hivyo kwa sababu sisi tupo kuwahudumia ili waweze kuchangia na kuchangia mapato ambayo ndio nguzo ya uendeshaji wa serikali yetu. Bila kodi serikali haipo. Kwa hiyo basi tunawashukuru sana walipa kodi, na hili juma tumejitoa kwa ajili ya kuwashukuru. Tutakuwa nao juma zima tukiwapa elimu, tukiwapa namna ya kuchangia bila shuruti. Lazima wafike mahali waone kwamba kuchangia ni wajibu na sio kwamba kama vile wanavyoelewa wakizani kwamba hela hizi zinaenda kwenye matumbo ya watu au vipi. Hapana, ni kwa ajili ya maendeleo yote ambao wanayaona. Wanaona mahospitali, wanaona barabara, wanaona mashule, madarasa yanajengwa kwa sababu ya kodi yao. Kwa hiyo juma hili tutafanya hivyo kwa ajili ya kuwaelimisha na ili wajue huo wajibu wao wa kizalendo. Lakini vile vile tumeona tuzindulie mahali hapa kwa kuzingatia kwamba katika sehemu ya kodi ambayo inakuja hapa, lakini vile vile na sisi tunaweza tukaja kuwapa sasa hizi shukrani kidogo tu, wajue kwamba hii hela tunayoikusanya inaweza ikaja hata kwa njia kama hii. Lakini tutaendelea vile vile kwenda maeneo mengine ambayo tumeyapanga kwa ajili ya kutoa misaada kama hii, ikiwa ndio mchango wetu kama mamlaka. Nimshukuru Kamishna Mkuu ambaye ndio mwanzilishi wa wazo hili na kuhakikisha kwamba sisi TRA tuonekane ni sehemu ya jamii na sio watu tofauti kama ambavyo wengi wanaonekana, na ndio maana tuna juma hili tutakuwepo tukitoa huduma. Tunasema karibuni sana ofisini kwetu, wale wote ambao wana mahitaji ya kikodi wafike bila kusita.
Watumishi wote wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songea ni walipa kodi kwa 100% na zaidi, kwa sababu tunalipa 100% kutoka kwenye mishahara, lakini kama unavyoona tukinunua bidhaa tunalipa pia kodi, kwa tunajikuta tunaenda zaidi ya 100% ya kile kipato ambacho tunapata. Lakini kwa hivi ambavyo tumevipokea leo, vyakula, mafuta, vyandarua vitatusaidia kwa wagonjwa wetu tunaowahudumia ndani ya hospitali yetu hii ya rufaa ya mkoa. Tunao wagonjwa wahitaji ambao hawana ndugu ama uwezo wa ndugu zao ni mdogo, na mara nyingi hospitali imekuwa ikichukua jukumu la kuwaandalia chakula ili angalau wanapokuwa wanapata na zile dawa basi ziweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiki ambacho mmekifanya kwa chakula hiki kitasaidia angalau katika kuimarisha afya zao na wataweza kupona kwa haraka. Lakini pia tunavyo vifaa vya usafi, kuna hizo gloves, Pamoja na mifagio ambavyo vitatusaidia kufanya usafi ndani ya hospitali yetu. Tunajua mazingira yasipokuwa masafi, na sisi kama watoa huduma za afya tutakuwa tunahatarisha wale wanaokuja kupata huduma ndani ya hospitali yetu. Kwa hiyo kwa uwepo wa vifaa hivi ambavyo umetusaidia leo vitaongeza chachu ya kufanya usafi ndani ya hospitali.